Nasema baba yako yuko kazini, atarudi saa 2. Katoto kako kwenye baby shower hakaelewi, lakini kanapewa taarifa za baba yake. Anaongea, unaweza ukagonga hodi ukafikiri kuna watu ndani, unamkuta mama yuko peke yake. Ulikuwa unaongea na nani? Ah, hamna, karibu. Yaani anakuwa mwenda wazimu. Anakaimbisha katoto nyimbo hazina manoti, hazina nini. Anakaimbisha nyimbo, anaokota makopo, anakapa, wanachezea na katoto. Katoto kanahisi huyu taipu yangu. Anachuma maua, anakapa na nini, paka nakafundisha kajue kusema baba, sema baba, sema baba. Kitoto nacho baba, baba, baba. Babu narudi safari, baba. Hey, anaongea peke yake. Wewe mshukuru profesa huyu. Mama ni profesa wa kwanza anayepaswa kupewa heshima, lakini wamezarauliwa kwenye jamii zingine, hawana hata sei. Yaani hata mwanaume hawezi kumshirikisha chochote mke wake. Mke wake kila kitu anakiona kwa surprise. Anashangaa tu TV inaingia. Ya nani? Ya kwetu, weka. We, umenuna? Hey, weka. Anashangaa tu gari, we. Umeazima? Nimeazima wapi? Kwa hiyo la nani? La kwetu. Umenunua gari? Ya. Anashangaa uwanja umenunuliwa, nyumba inajengwa, sijui vitu gani. Hamshirikishi mke wake kabisa. Yaani kamchanganya mke na watoto. Ndio maana saa nyingine hata mke akikosea anatukanwa mbele ya watoto. We mwanamke ng'ombe kabisa, mpaka vitoto kule vina mama ng'ombe. Sasa kama vitoto vimeambiwa ba mama yao ng'ombe, hivi huyu mama atakuja kuwa na sei kwa watoto? Anaweza kawakemea? Nondo zingine tutakutana Jumamosi. Tutakutana Jumamosi na wanandoa. Labda unitoroke. Wanandoa punga mikono. Umemwona aliyepunga? Mwambie Jumamosi usikose. Kuna nondo zako. Haleluya. Kuna watu wataanza kupanga safari, tumefiwa, kuna mgonjwa. Leta kichwa chako ni kikarabati. Kikae sawa. Yawezekana mke wako ameteseka ya tosha. Mume wako yawezekana ameteseka ya tosha. Uje Jumamosi. Kwa hiyo madhaifu ya kwanza, mlitaka kunitoa kwenye somo. Madhaifu ya kwanza ya mwanadamu tumesema anaamini kwamba yeye hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Ndio maana hata kikosea anatafuta sababu. Hayuko tayari kusema nimekosa, nisamehe na nini. Hayuko tayari. Anaisha kusema basi yaishe. Yaani toba za watu wengi hazijanyoka. Zinatafuta sababu. Na unashangaa na mtu wa Mungu aliyeokoka. Wanamwambia umekosea, anasema mna ushahidi gani? Ushahidi. Ina maana mashahidi watatu huamini wote hawa watatu huamini. Maana shahidi wa kwanza ni Mungu aliye juu. Anakufahamu nje ndani. Sasa unaposema nani alikuwepo, ina maana hata Mungu umemsahau. Hakuwepo wakati unakosea. Ndio yale ya yule mtoto ameenda kuiba na baba yake. Baba anasema angalia watu kama wanakuja ili wasije wakatukamata. Katoto kakumbuka mwalimu wa Sunday alituambia Mungu anatuangalia masaa 24. Sasa baba amesema niangalie. Hey, tayari. Akasema baba tayari. Akasema ametuona. Baba akachomoka mule alimokuwa naiba akakimbia. Hakumuuliza hata ametuona nani, maana alijua sasa hapa tukianzisha kikao ndo atatuona zaidi. Twende. Wakakimbia, wanafika nyumbani. Wanasema mwanangu, hivi alisimamia upande gani? Anasema yani kwenye mti. Anasema hapana, Mungu. Nani? Mungu. Mwalimu wa Sanda alituambia Mungu anatuangalia masaa 24. Kwa hiyo uliposema tuniangalie nikakumbuka, hey, ameshatuona. Ndio maana nikakwambia twende.
Baba na wewe, yani mtoto, yani tumekosa kuiba kwa sababu ya akasema alituona. Si wewe ulisema mtu yeyote atakayetuona, Mungu alituona. Sasa wewe mpaka unakosea, unatafuta mashahidi. Hey! Kijana umempa mtoto watu mimba, kitoto kimezaliwa, wanakuambia mtoto wa kwako, unasema mimi wapi? Ha. Ha. Unatafuta mashahidi kweli? Na wengine mko hapa vijana mmekataa watoto wenu ambao ni damu zenu kabisa. Umekataa alafu upo kanisani. Natamani kwenda mbingu. Mbingu ya nani? Unafikiri kuna mbingu imechongwa na mbao au kuna mbingu ya baba yako? Umetelekeza vitoto huko mitaani, umekakataa katoto kako mwenyewe, damu yako. Unajua kuna watoto wengine wako mitaani tunasema wakora, machokora, sijui watu gani. Bahati mbaya wengine ni watoto wa wapendwa. Wamo kanisani, ukiimba unaimba na macho unalembua. Hayo macho hatuna shida nayo. Karembue mitaani, yatafute mtoto wake. Yamuone mtoto uliyemtelekeza. Maana wako watu wanasema, oh, unajua mchungaji huyu jamaa vipi huyu? Hivi hajui kanisa letu ni la kiroho, tumeokoka. Mimi na mimi sikatai. Ni la kiroho, tumeokoka, ni watu tulio nuruni. Sasa hiyo nuru ikamulike mtoto ulikomtelekeza. Ikamulike, apatikane, umtunze mtoto wako, umulee yule mtoto, hana baba mwingine. Unasema nilizaa wakati wa giza. Sasa si umepata mwanga, sasa kamulike. Yule mtoto hana baba mwingine zaidi yako. Alafu unajua kwa nini mnaniangalia kwa huruma? Mnafikiri na wahubiria nyie. Ukiwa Deliverance Church Utawala, wewe ni international preacher. Hivi navyohubiri hapa, mataifa na mataifa wanasikia ujumbe huu. Kuna watu wako nje na mji huu. Ninaowafundisha hapa, nyie ni watu wachache mno na mamilioni ya watu wanaonifuatilia. Hivi si mnajua kanisa lenu liko? Unaelewa hiyo? Sasa kwa nini unabadilika sura? Kwa hiyo vitu vingine naongea havikuhusu wewe, vinawahusu hawa. Hawa wanaoniangalia, hawa waliotelekeza watoto, hawa ambao wameacha vitoto vyao kule na kila Jumapili wanakimbia kanisani. Kachukue watoto wako kwanza ndio ukimbie kwenda kanisani. Wamekupa na cheo kanisani, tapeli mkubwa, umeacha watoto wako, huna hata huruma. Alafu tunasema Wakristo wanyosha mikono na wewe unanyosha. Huna hata aibu. Kama umekaa karibu na mwanaume, mwangalie sura yake. Unajua body language inaongea. Body language inaongea kwamba huyu mwanaume hayuko salama. Kuna mahali ameterekeza kitoto chake. Tena wengine wakikusanya watoto wao wote watajaza matatu. Mwanaume uliye naye karibu, body language, sura yake inasomekaje? Yuko salama? Unavyomuona tu macho. Maana mwenye dhambi macho yanajulikana. Mwingine asijidai anaangalia simu, asijidai anasoma kifungu cha Biblia, asijidai anaandika notes. Mwongo. Kuna kitu kinamsuta kwenye moyo wake kwamba huyu mchungaji amejuaje ni kweli nimeterekeza watoto, ni kweli nimemkataa binti wa watu. Leo wanawake wanaonekana majitu makatili, wanatupa watoto, wamefanyaje? Mpaka tunasema wanawake hawana adabu kabisa, wanatupa watoto. Lakini waliofanya wawe makatili ni sisi wanaume. Kwa sababu sisi ndio tuliharibu akili zao. Tulipeleka maneno mengi matamu matamu. Akasema jamani, sasa ikitokea, akasema hamna shida. Kwani si ikitokea ndio baraka? Mimi hamna shida. Nitatunza wewe na mtoto mtakuwa salama. Mama akakuangalia akafikiri kweli. Kumbe maneno ya mamba, crocodile, yani jitu katili linaongea maneno matamu.
Kumbe jitu katili. Na wanawake ni wepesi kuamini. Viumbe hawa nao ndio madhaifu yao. Ndio madhaifu yao. Wanatuamini mno. Yaani wakishaiona suruali wanajua tu huyu. Hawajui kwamba hata mshono wa suruali unaonyesha akili zetu zimegawanyika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa viumbe hawa, nisiye nikaishia tu kwenye utangulizi. Lakini anyway, msosi ni msosi tu. Wakikuletea status ikawa nzuri, kula shiba na wanaenda. Sasa kuna haja gani tena kusubiri chakula? Si kinachotakiwa ni kushiba. Kwa hiyo kwa sababu anaamini hakosei, hata akikosea anasema amekoseshwa. Ndio shida ya jirani yako. Ndio maana mama unapata tabu na mumeo, baba unapata tabu na mkeo. Ulikuwa hujui huyu kiumbe ana mapungufu gani. Lakini kuanzia leo hutapata pressure tena. Ukimwambia umekosea, hijakosea, unasema hey, nilishaambiwa, nilishaambiwa. Nilishaambiwa nye viumbe hamkubali makosa. Nilishaambiwa na kusamehe hata bila kutubu. Unajua wale waliosoma udereva, kuna kipengele wanasema endesha na gari la mwenzako. Sisi Tanzania wanasema endesha magari matatu. Yaani la kwako, endesha na aliye mbele yako, endesha na aliye nyuma yako. Kwamba akishindwa kufunga breki yeye, funga la kwako kwa niaba ya gari lake. Akishindwa yeye kwenda vizuri, nenda wewe vizuri kwa kumwendesha yeye kupitia gari lako. Yaani endesha magari matatu ukiwa kwenye gari lako. Sasa yameongezeka na bodaboda ya nne, imeongezeka na bajaji za tano, wapita kwa miguu, ng'ombe. Kwa hiyo unaendesha vitu vingi. Unajua tu kabisa yule ng'ombe hajafunga breki kwa kusubiri nipite, nafunga mimi kwa niaba ya ng'ombe. Kwa hiyo unaendesha wewe gari la mwenzako kwa kutumia gari lako. Kwa maana kwamba kichwa chako ndicho ukiamini kwamba kina dereva mzuri. Saa nyingine endesha kichwa cha mke wako kwa kutumia kichwa chako. Endesha kichwa cha mume wako kwa kutumia kichwa chako. Yaani useme hapa mume wangu alitakiwa kuomba msamaha, amechelewa, naomba kwa niaba yake. Yaani mimi ndio naomba kutumia kichwa changu kwa makosa yake. Unamwambia mume wangu samahani, nafikiri mimi ndio nimekosea, ndio maana hapa tumevurugana, hatujaelewana. Nafuka mmegundua. Lakini baadaye ndo atagundua yeye ndo hakuwa na breki kwenye gari lake. Ndo utasikia lakini pale uliomba tu msamaha, lakini kwa kweli mimi ndio nimekosea. Unasema kama umeziona breki, jina la Bwana libarikiwe. Niliona za kwako zimefiatuka ndo nikafunga za kwangu. Kwa hiyo endesha kichwa cha mume wako kwa kutumia kichwa chako. Endesha kichwa cha mkeo kwa kutumia kichwa chako. Kwa maana ya kwamba umeshajua huyu ni kiumbe mwenye matatizo, asiyejua kama kakosea siku zote nahisi amekoseshwa. La pili, madhaifu ya kiumbe huyu jirani yako. Wewe huna shida, nipungie mikono. Wewe huna shida, tusigombane bure. Haya yote nayo yasema ni kwa ajili ya nani? Jirani tu. Wewe huna shida, naomba tuondoke hapa tukiwa na amani, mimi na wewe hatujawahi kugombana, na kuambia matatizo ya jirani. Kwa hiyo usije ukaninyima nauli siku ya kuondoka. Bahati nzuri baba mchungaji kanikatia na tiketi ya kwenda na kurudi. Ndio maana namwaga nondo, sina mashaka. Ndio maana namwaga nondo, sina mashaka. Hata yeye akisema sikupi, nasema ulishanipa, nitaenda kwa mguu mpaka airport. Ndio maana mimi ninapokwenda kuhubiri kokote, nayafahamu mahubiri yangu, huwa nakuwaga na nauli ya kwenda na kurudi.
Nawekaga kwa pocket. Kwa hiyo wanaponiita wengine nawaambiaga nitumie nauli, maana najua nikiwa kule huenda hawatanipa. Nitumie mapema tumalizane ya kwenda na kurudi, ili tutakapoanza kukanyaga, maana kuna wakati utakanyaga mpaka kwenye madhabahu, mpaka kwenye baraza la wazee, mpaka kwa watu. Unafikiri tena kutakuwa na kikao cha kujadili wakupe bahasha? Watakwambia pambana na hali yako, na mimi sina mashaka, nahubiri bila mashaka. Hapa nina tiketi ya kwenda da. Kwa mwambie jirani yako, ndio maana kimjamaa kina jeuri. Kwa sababu kina tiketi tayari. Nilienda mahali wakasema huyu jeuri yake hatumpi nauli. Walifikiri tunaenda kichwa kichwa. Hizi DVD hizi nikiuza uza hapa nakuwa na kaakiba. Kwa hiyo nikienda mahali na kaakiba kangu. Wakasema mwacha aende na jeuri yake. Wakaota navuta begi nasimamisha gari. Sasa linaondoka hata hatujalipa nauli. Wanafikiri nakuja kichwa kichwa. Injili zetu wengine tunazifahamu. Ni upanga ukatao kuwili, kuanzia kwa mhubiri mpaka kwa wasikilizaji. Yaani ni injili haibakizi mtu. Ni gereda ambalo likishushwa jembe, kila mtu ulio mbele yangu ni koko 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 koko. Wewe mimi mzee wa kanisa koko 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 koko. Mimi mwimba kwaya koko koko koko. Maadamu hujakaa sawa sawa. Sasa wengine hapa wamechukia nilipozungumza na watoto. Sasa unaona sasa, yani si bora endelee tu na madhara ya dhambi. Si ndo haya? Madhara ndo haya. Kwamba unazaa, unaterekeza, ndio madhara. Sasa unataka madhara gani? Na mimi naomba hivi, usishike yote niliyofundisha. Shika hili tu, katafute watoto wako. Hilo ndio shika hilo. Mengine yote useme mhubiri huyu hovyo, sio wa viwango, hakustahili kuja utawala, bora angehubiri mchungaji wetu. Mengine yote futa. Shika hili, katuletee watoto wetu. Tunawahitaji Sunday school. Amen. Unajua sasa kasheshe iliyopo, kuna wamama hawawaamini waume zao. Hasa wanasema mchungaji, unapowatuma wakatafute, akiniletea kijiji nyumbani itakuwaje? Akiniletea watoto watano nitalea kweli? Mchungaji, umekuja kuvuruga familia za watu. Maana wengine mume wake hamwamini. Na wengine ndio wale baba mchungaji alisema juzi jana kwamba wengine ndio wale niliosema kwamba unaishi na mumeo kwa sababu humjui. Na mimi nakuombea uendelee kutokumjua ili muishi mpaka uzeeni. Kwa sababu siku utakapomjua mume wako, unasema mchungaji, mimi simjui namna gani? Tumezaa naye watoto. Unazaa na mtu usiyemjua. Humjui. Huyu unayemwita sweet honey unamchumu. Yawezekana unachumu makombo ya chumu ya mtu mwingine aliyetoka kumchumu na wewe unafuatisha juu. Yaani humjui. Eti wewe baba, mke wako anakujua? Sema tu ukweli. Unavyomfahamu mke wako alivyo machachari. Hebu kama umekaa karibu na mama mmoja hivi, muangalie sura yake, aje ajue unavyoiona sura hiyo, ajue kwamba mume wake sio mwaminifu. Hebu niambie tu sura yake tu inaongeaje? Hujui. Ndio maana unasema huyu ndio my husband, huyu ndio my sweetheart, huyu ndio my, huyu ndio my. Uendelee kuwa na mai mai huyo usiyemjua. We imagine napozungumza hapa awe na watoto watano, alafu akwambie mkifika nyumbani lile neno limenigusa. Kwa hiyo mi nataka nikamtafute nikawachukue. Nani? Usifunge milango.
Usifunge milango usiku wa leo. Na simu iwe full charge. Kuna watu utaenda kuchukua kwamba wamezimia, tunahitaji gari. Kuna watu wataenda. Amen. Wangapi wanasema na kesho nitakuja, nifanyeje sasa? Mchungaji kamleta, sina namna tena, na kesho nitakuja tu. Punga mkono kama kesho utakuja. Na umepunga, ole wako usifike. Kwa sababu hukupunga kwangu, ulipunga kwa nani? Sasa usipofika akushughulikie. Na Mungu si ni baba yako? Sasa baba akishughulikia mtoto wake, sisi anatuhusu nini? La pili, mwanadamu huyu ni kiumbe ambaye anaamini yupo duniani ili kuhudumiwa. Sio yeye kuhudumia, yeye yupo ili kuhudumiwa. Ndio maana mwanadamu huyo jirani yako, achana na wewe, jirani yako, ndio maana amekaa mkao wa kuhudumiwa. Wiki ngapi zilizopita nilipigiwa simu na mtu mmoja. Anasema, mchungaji, naomba uniombee. Nikasema nitakuombea mtoto wangu. Akasema tena mambo yangu ni mazito, usiombe maombi ya kawaida, naomba ufunge ikiwezekana kuanzia siku 3 ukiniombea. Yaani mimi ndio nifunge siku 3, yeye aendelee kula sime, aendelee kula ugali, yeye hayamuhusu, mimi ndio nimhudumie kwa kufunga. Hawa ndio viumbe. Nikamwambia mwanangu, sasa nifunge mimi na wewe? Akasema mchungaji, sisi vya kufunga tutaviweza. Nyie ndio kazi mlioitiwa. Yaani mimi ndio nimeitiwa kufunga, nimuombee yeye, wala anataka kuhudumiwa. Na ndio maana kwa mtazamo huo huo ndio wanaotumia siku hizi wahubiri wanaotafuta fedha za haraka haraka. Kwa sababu wanajua wewe kuomba hutaki, wewe kila kitu hutaki, kwa hiyo wakakutafutia njia ya mkato. Kwa hiyo hamna haja ya kuomba, nunua maji ya upako. Kwa hiyo mtu akitaka kulala anachukua tu maji, anaenda kulala. Yaani maji yaombe kwa ajili yake, anataka safari, anapulizia gari, anaenda, anataka kufanya, yani anatafuta vitu vya mkato mkato. Kama shetani ni shemeji yako, tegemea hayo maji uone kama yatakutoa. Yaani mhubiri mwenyewe anayeuza maji anaomba na kufunga, anaomba usiku na mchana. Kama maji yanamsaidia, kwani Yesu tumie maji? Tumia akili. Yaani mtu anakuuzia picha yake, anasema ukikaa na picha yangu hakuna mapepo, hakuna nini. Yeye akienda kuoa kulala anasema baba, nafunga nguvu za giza, navunja roho za wachawi, na wakati sura yake iko pale. Hasa kama sura yake inafukuza mapepo, kwani anaomba? Yaani yeye mwenyewe anaomba, wewe ukakae na picha yake. Acha ushamba. Yaani wako watu ni mazezeta, wako watu ni mazuzu, wako watu yani akili sijui hazina akili. Kuna watu wengine tukiwahubiria injili ya kistaarabu hamwezi kupona. Sisi kule kwetu kuna imani wanasema mtu akichukuliwa, kwetu tunasema msukule. Yaani kuna wale watu ambao anachukuliwa anaenda kufanya kazi mahali. Mna kusikia story hizo? Kichawi chawi hivi, mnabaki na jitu halieleweki, kumbe nafsi yake iko mahali inabeba magunia, inalima, inauza duka, ina linakuwepo tu linatoa maudenda maudenda, kila kitu kina. Sasa wanasema anapochukuliwa kabla hawajaenda naye mbali, ukigundua kwamba huyu jamani kama anachukuliwa huyu, unamzaba kofi la kufa mtu, kofi zuri paka mate yanarukia kule, piga kofi pa! Ukiona bado halijashikia pa! Ndio unajua, sasa ulikuwa unaenda wapi? Sijui, sijui. Anazinduliwa na kofi. Kuna watu wanataka injili za makofi. Yaani unamzindua na kofi paka anazinduka, akili yake inapata akili. Kama alikuwa anatapeliwa, aache kutapeliwa katika jina la Yesu. Tukihubiri namna hii, watu wengi wanasema hawa wahubiri wa shamba.
Mimi sikatai, kweli ni mshamba, lakini Mungu amenituma niokoe washamba wenzangu. Niwaokoe washamba wenzangu mnaowatapeli wapate akili. Wakristo wetu wanaibiwa hivi hivi. Maombi haombi, kanisani haji, sio anategemea maji, anategemea chupa na chumvi na picha ya mhubiri, sio na vitu gani. Sisemi muujiza hauwezi kubebwa na kitu, nitakuwa mwongo, nitakuwa naipinga Biblia. Kama Yesu alipaka tope watu wakafunguka, inawezekana. Lakini muujiza hauna formula. Yaani muujiza sio moja ongeza moja mbili. No. Yaani sio kwamba Yesu alipompaka tope yule, kwa hiyo vipofu wote waje kupakwa tope. Tope zilikuwa za yule jamaa. Ukileta we macho yako unachafua tu. Tope zilikuwa za wale. Kama mmoja Mungu ameniambia niombee maji, akinywa akapona, muujiza ni wa huyu. Na wewe usilete kinywa chako hapa nikupe maji, unakata kiu. Bado tatizo lako liko pale pale. Na wewe una muujiza wako. Usimulimiti Mungu kwenye jambo moja, usimulimiti Mungu kwenye njia moja. Na sisi tunaombea vitu mbalimbali, lakini usimweke Mungu kwenye limiti. Kuna bishop mmoja alitoa pepo kwa fimbo. Wameomba, wamekesha mpaka asubuhi, pepo alitoki. Mungu akampa ufahamu. Mungu akampa ufahamu, akasema akachukue fimbo. Wakachukua fimbo, akamwambia mwenye pepo lala. Akalala. Akasema nakuchapa viboko vitatu kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nikimaliza cha tatu uwe ulifiatuka humu. Mwenye pepo akalala. Kikatembea cha kwanza kwa Mungu, kwa jina la Mungu Baba. Akasema bado mbili. Mungu Mwana. Alipomaliza Mungu Roho Mtakatifu, ananyenyuka, mtu ni mzima. Je, aendelee kuwatandika wenye mapepo wote? Kwa sababu huyu kafunguliwa kwa fimbo. Kwa hiyo kila mwenye pepo alale, kila mwenye pepo alale. Alikuwepo mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Rod Daman. Yaani yeye alikuwa anaombea watu, wakati mwingine anapiga ngumi tu. Pam! Mtu anaenda huko amefunguliwa. Watu wakachukua hiyo, tandika watu ngumi, tandika watu. Ndugu, kila mtu na ufunuo wake. Vitu vingine sio vya kukopi. Vitu vingine sio kukopi na kupaste. Tumieni akili. Hasa mwanadamu amekaa mkao wa kuhudumiwa, hataki kujishughulisha. Ndio maana siku hizi tumepoteza waombaji, tumepoteza watu wanamtafuta Mungu, wanatafuta vitu vya mkato mkato. Ahudumiwe. Sikuvunji moyo wewe uliye na maji, maana inawezekana hata hapa unayo. Sisemi ukamwage au una picha ya wahubiri, endelea kukaa navyo, maana sasa huna namna mpaka utakapopata akili, mpaka tutakapokuzaba na kofi uzinduke, ujue kwamba nguvu iliyo katika jina la Yesu imo ndani yako pia. Una uwezo wa kumwamuru shetani kwa maombi, una uwezo wa kuifunika nyumba yako kwa maombi, una uwezo wa kufunika chumba chako kwa maombi, una uwezo wa kuomba na Mungu akafanya mambo makubwa. Ila bahati mbaya umejikatisha tamaa. Unajua kuna watu wanaomba wakiwa hapa, akiwa nyumbani akisema tu Baba katika shetani sema ye, na wewe utaomba amina katika jina la Yesu, amen. Lakini akiwa hapa Baba katika jina la Yesu, shetani anasema he he he, wanakubusti wenzio, subiri ukiwa peke yako. Yaani kuna watu wakiwa peke yao network haishiki. Umewahi kuona watu wanaotumia vifurushi vya wenzao? Nyie huku mnasema bundles au wifi. Yaani mtu akiwasha wifi yake na wewe unamtafuta, unamfollow tayari, na wewe unaanza kuchati kwa simu yake, kutumia simu yako, si ndio? Unadandia, unaomba lift. Kwa hiyo na wewe una download vitu na nini, ila ujanja wako wote unamtegemea jamaa wepo hapo. Akiondoka kasimu kako kanaanza kusema network.
Internet offline sijui nini. Huwezi tena kuchati mpaka atakapokuja tena. Kwa wako watu hapa wanatunyonya. Wanatunyonya nguvu. Wanajiunga na waifu za wenzao. Akiwa peke yake nyumbani maombi hana. Neno hana. Kama unafikiri nasema uongo, muulize jirani yako usiku kabla hujalala, mlisoma neno gani jana? Na aseme ukweli, akiongopa afe. Nimalize hili, tukubaliane tumalize hili. Amen. Alafu kesho nitamalizia yale mengine, alafu tuendelee na madhara ya dhambi. Mna amani? Nyie ni watu wangu, hamna shida. Haleluya. Tumesema mwanadamu anaamini yeye amewekwa duniani kufanya nini? Kuhudumiwa. Amekaa mkao wa kuhudumiwa. Na ndio maana tutaongea hata Jumamosi kwa wanandoa. Unafikiri kwa nini wanandoa wanaoa? Hakuna mwanandoa anayeoa akisema natafuta mtu wa kumhudumia. Never. Kijana anatafuta mke kumhudumia, binti na yeye anaomba usiku na mchana apate mume wa kumhudumia. Kwa hiyo wataka huduma wanakutana kwenye nyumba moja. Ndio maana hutamkuta mtu mahali popote anatoa taraka. Mnaita taraka? Divorce. Umewahi kusikia mtu anatoa divorce kwamba namdivorce mke wangu kwa sababu namfulia nguo havai, namunyoshea havai, napika chakula hali, natandika kitanda halali, napiga deki nyumba na nini, na namhudumia halafu haliziki na huduma yangu, bora ni mdivorce. Uliwahi kuona? Kila naye divorce anasema hanihudumii, hanipiki, hanifuli, hani. Kwa sababu wanaume tunaamini ukishaoa unageuka kuwa mdoli wa kizungu. Mnaifahamu midoli? Midoli mnaifahamu? Yes. Tunageuka mdoli, kwamba nimeshapata sasa wa kushughulika kila kitu. Mwanaume anageuka hana mikono, hana miguu, hana kila kitu. Mnaweza mkatoka wote kanisani. Niwatolee mfano marafiki zangu, maana hawa hawezi kuchukia, si wameniita wenyewe na walikuja kunichukua uwanja wa ndege mwenyewe. Niwatolee mfano, mnaweza kutoka kanisani wote, mama mchungaji, mmetoka wote hapa, wote mmechoka, wote mtakapofika nyumbani, pastor anageuka mdoli, anaanza kutoa amri, nilete juisi. Analeta juisi, sijui ninywe sasa au baada ya kuoga, maji ya moto. Analeta, anasema chakula kinaletwa, anasema nipakulie. Analetwa, anakula, hata kuondoa sahani mikono hana. Anasema tayari, toa, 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 toa. Leta kahawa. Inaletwa, mimina. Wanamimina, weka sukari. Wanaweka, anaanza haijakolea, ongeza. Yaani kama yeye mikono hana, yani amegeuka limudoli la kizungu. Kwa sababu mwanadamu anafikiri yeye yupo kwa ajili ya kuhudumiwa. Wengine mpaka anaenda kulala, anamuita mke wake, shusha neti. Yeye analala kama vile maiti iko mochwari. Wamshushie neti, wafanye kila kitu. He! Alafu yeye ndo yupo pale kitandani, yani kama vile maiti nasubiri kuogeshwa.